Leo Wakenya wameadhimisha sikukuu ya Leba Day huku serikali ikikosa kutangaza nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi humu nchini. Badala yake, Waziri wa Leba Ukur Yattani amesema kuwa mazungumzo yataandaliwa baadaye kujadili pendekezo la muungano wa vyama vya wafanyikazi kutaka nyongeza ya asilimia 15. Lakini kama anavyotuarifu Makori Ongechi, Wakenya wengi waliofika katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi leo wametamaushwa sana, wakisema kwamba hakuna la kujivunia kama wafanyikazi humu nchini.
Ni mamia ya wafanyakazi nchini waliojitokeza na kujumuika katika bustani ya Uhuru mapema leo kuadhimisha siku hii. Na kama ilivyo ada, kila sekta ikiwakilishwa kwa mbwembwe za aina yake. Hawa ni wafanyakazi ambao walifika hapa na matumaini kwamba mwisho wa siku wangerudi nyumbani na nyongeza katika mshahara wao. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akiwaongoza viongozi wengine kuitaka serikali kutoa ujumbe wenye manufaa kwa wafanyakazi.
Let me go to my speech. I want to be very brief. Nisikasirishe waziri. Niliandikia president, hatutaki waziri arudi na pe. Waziri, sisi tumeuliza 15% genuine wage increase.
Lawama pia zikielekezwa kwa shirika la waajiri nchini FKE ambalo pia lilikosa kuwa na uwakilishi wowote kwenye hafla hii ya leo. COTU ikighadhabishwa na hatua ya mkurugenzi mkuu wa FKE Jacqueline Mugo kukosa kufika.
It is ashaming today that as we are gathered here, Mwadiri, the employer, Federation of Kenya Employers, has boycotted this event. These people are and government and system and workers.
Na aliposimama kutoa kauli ya serikali, waziri wa leba Ukur Yattani alikosa kutangaza nyongeza yoyote ya mshahara, akiahidi kwamba bado majadiliano yanaendelea.
We are still in the process of negotiating at the Wages and Wages Councils between the employers and the employees, so that a negotiation on the whether it's going to be a wage increase, I think we are going to discuss later in the course of the week.
Wafanyakazi waliofika hapa pia wakionyesha kero yao.
I expected this government to inform the general public that this is the particular period that they are going to take all engineers who are graduate engineers to employ them on an internship.
8,000 nikiweka majukumu yangu, nyumba nalipa 4000. Unasikia? Na 4000 kwa nyumba, nimehesabu nyumba peke yake, na stima je, bili ya maji.
Baada ya kukaa katika bustani hii ya Uhuru Park kwa zaidi ya saa 5 wakisikiza jumbe tofauti, wengi wa wafanyakazi wametoka hapa wakijutia ni kwa nini serikali haijawaongeza mshahara hata ngaa kidogo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.